Karibu tena kupitia Voice Kitaa TV ni kufahamisha taarifa mbalimbali. Nazo taarifa kuhusiana na Maybin Kalengo, mchezaji mpya nyota kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Naizungumzia Yanga ambayo iko kwenye mazoezi ama ipo kwenye michezo ya kujiandaa kuweza kuingia kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020. Taarifa ambazo zimenifikia ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamepatwa na majeraha pale mkoani Morogoro ambako Yanga ipo kwa sasa, na jina la Maybin Kalengo limeorodheshwa kwenye hao wachezaji ambao wameanza kupata majeraha kwenye mechi za kuweza kujipima nguvu. Imekuwaje? Karibu sana na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako, jamaa yako na rafiki yako, na umwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tunahakikisha kwamba tunakata kiu ya habari zote ama vitu vyote ambavyo unataka kuvifahamu kwa hapa nyumbani, lakini pia tunavuka boda kwa nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi hapa ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, jana na leo. Hii ni live kupitia Voice Kitaa TV. Wacha nikujuze na taarifa kutokea pale mkoani Morogoro ambako kikosi cha Young Africans, inazungumzia timu ya wananchi, iko inaendelea na mazoezi, lakini pia ikiendelea kujipima nguvu kwa baadhi ya michezo ambayo inacheza, ile michezo ya kirafiki. Taarifa kutokea Morogoro zinasema kwamba mshambuliaji wa klabu hiyo ambaye pia amesajiliwa ama ametia saini na klabu ya soka ya Yanga ni mchezaji wa kigeni, namzungumzia Maybin Kalengo, ameshindwa kuendelea na mazoezi baada ya kupata maumivu ya kifundo cha mguu, na Kalengo ameshindwa kuweza kuendelea na mazoezi hayo Alhamisi asubuhi ambako alilazimika kuweza kukatisha na kuweza kukaa nje ya uwanja kwa muda. Mshambuliaji huyo ambaye anaonekana alitibiwa na Daktari Edward Bavu na kuweza kufanikiwa kuendelea kwa muda kidogo na mazoezi, lakini mapema wiki hii ilitoka taarifa kuhusiana na Kalengo ambaye ameshindwa kuweza kucheza mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Kombaini ya Tanzanite kufuatia kupata maumivu ya kifundo cha mguu. Lakini pia mbali na Maybin Kalengo kuwa majeruhi ama kuumia kwenye mazoezi, pia beki Lamine Moro hakuweza kufanya mazoezi baada ya kuwa na maumivu ya kichwa. Mratibu wa klabu ya soka ya Yanga Hafizi Salehe yuko na kikosi cha Yanga pale mkoani Morogoro, amesema kuwa maumivu ya wachezaji hayo ni madogo na watarejea kuweza kuungana na wenzao siku za hivi karibuni haraka iwezekanavyo, baada ya wao kuweza kupatiwa matibabu na kuweza kupata nafuu ili waweze kurejea kwenye kujiunga na wachezaji wenzao ambao bado wapo kambi pale mkoani Morogoro. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo ni rasmi kabisa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga na ripoti kutokea pale mkoani Morogoro kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wameanza kupata majeraha kwenye mazoezi, lakini pia wameshindwa kuweza kucheza kwenye michezo ya kirafiki ambayo klabu hiyo inazicheza kwa ajili ya kuweza kujiandaa na maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu 2019 2020. Lakini amewatoa hofu katibu ambaye yuko na timu ama mtu ambaye yuko na timu, namzungumzia Hafizi Salehe, na kusema kwamba wachezaji hao watarejea siku za hivi karibuni na kuweza kujiunga na wenzao na kuendelea na programu ya mazoezi ya mwalimu msaidizi, huku wengine wakiwa wako fiti kabisa na tayari wanaonekana kabisa kwamba gari limeshawaka, kwa maana kwamba mazoezi yamekolea pale mkoani Morogoro. Kwa hiyo nitaendelea kukupa taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zinazidi kutufikia kwa hapa Voice Kitaa TV ili uweze kufahamu ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi. Hao wote ambao nimewataja, Maybin Kalengo pamoja na Lamine Moro, ni wachezaji ambao wamesajiliwa na kikosi cha Yanga ambao ni wachezaji wa kimataifa kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo naona wameanza vibaya ama mazoezi yameanza kuwaendea vibaya kabla hata ligi kuu haijaanza kutimua vumbi mapema Agasti 23 ya mwaka huu 2019. Basi watarejea na sisi tutahakikisha kwamba tunafuatilia ili kuweza kufahamu ni kitu gani kingine ambacho kitakuwa kimeweza kuendelea. Andika maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo umeendelea kuzipata kupitia hapa Voice Kitaa TV, na sisi tutapitia, tutahakikisha kwamba tuna Fanyia kazi maoni yako yale ambayo yatakuwa ni ya kujenga na sio kubomoa. Zingatia kanuni na utaratibu na sheria ambazo zimewekwa kuhusiana na mitandao ya kijamii. Usivunje zile ambazo wanatakiwa ama vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya basi usivifanye. Mkaribishe na mwenzako na ubaki na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Basi usubscribe na baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kuna kingine tena, wakati ulio mwema.